Mungu alikuwa anatoa sauti huko, anasema wewe Ezekieli, enda uwaambie hivi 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 hivi. Hapana. Naomba nisomewe kitabu kinaitwa Hesabu, Numbers 12, Hesabu 12 mstari wa 5 na mstari wa 6.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Ehe.
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Ehe. Ehe. Subiri. Inaitwa point taken. Yaani chukua hiyo point ambaye tunatafuta hapo. Point yenye tunatafuta kwa hiyo aya, Mungu anasema akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitasema naye kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Kwa hivyo ndoto ya nabii ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Mwarabu anasema wahai. Muislamu anasema Muhammadi alipata wahai, ufunuo, lakini sijasema Muhammad alipata wahai kwa Mungu, wanasema wahai. Lakini mimi pointi yangu ni kusema wahai ni lugha nyingine ambayo wanatumia ya Kiarabu. Kiswahili ni ufunuo. Ndoto ya nabii anazungumza na Mungu, na wakati mwingine anaweza kuwa hata hapumui. Unaweza ukadhani kana kwamba amekufa, amesilahi, lakini anazungumza na Mungu. Akishamaliza kuzungumza na Mungu anasema nimeambiwa A B C D, A B C D. Sasa ili ufanikiwe, hebu nisomee Nyakati wa Pili 20 mstari wa 20. Kwa hivyo si jambo la kuchukulia mzaha ukiwa muumini unayetafuta njia ya mbinguni. Usipofuata somo hili kwa makini, inaweza ukayumbayumba kwenye safari kule mbele. Hebu tusome Nyakati wa Pili 20:20.
Inasema, wakaamka asubuhi na mapema,
Ehe. Wakaamka asubuhi na mapema.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
Ehe. Yehoshafati akasimama akasemaje?
nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
Nisikilizeni enyi Yuda na nyinyi wenyeji wa Yerusalemu,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
ndivyo mtakavyothibitika.
mtathibitika.
Waaminini manabii wake
Waaminini manabii.
wake.
Basi kwa hivyo lazima uamini Mungu na manabii wake, utafanikiwa katika safari. Lakini ukisema unaamini Mungu na uamini manabii, basi hakuna mafanikio. Ni hiyo vitu viwili. Unaona katika ile 17:3 Yohana, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona vile zinaungana? Muamini Mungu na uamini manabii wake. Kwa hivyo lazima kila kizazi kuanzia jadi, lazima kila kizazi kiwe na nabii mpaka today, mpaka kiwe na nabii. Kwa hivyo ujumbe wa watu wa Mungu unatoka kwa nabii wa wakati, nabii wa wakati. Kwa hivyo hata sasa hivi kuna nabii wa saa hii mpaka saa hii, na Mungu hatatumia mwingine. Ujumbe utakaofikisha watu mbinguni ni kwa nabii wa wakati huo. Unajua kuna kitabu cha Luka 16. Kitabu cha Luka 16 kinazungumzia habari ya mfano wa Lazaro na tajiri. Alafu ule mfano unakuwa hivi. Anamuona tajiri akiwa jehanamu anateseka, Lazaro naye ako katika kifua cha Ibrahimu, lakini Lazaro anamuona yule tajiri vile anavyoteseka, kwa sababu anasema, anaomba, anasema angalau hata apewe mate kidogo ya kupoesha ukali alio nao. Sasa ningetaka ndio uweze kuelewa umuhimu wa somo hili. Hebu sikia, ukumbuke hiyo ni parable, mfano Yesu alikuwa anatumia. Si ati ya kwamba kulikuwa na Lazaro na kulikuwa na tajiri, ati Lazaro alikuwa anakaa kifuani Ibrahimu. Hiyo inaitwa parable ya Yesu. Watu wengine wanaitumia kusema mtu akikufa anaenda mbinguni na mtu akikufa anaenda jehanamu, lakini ni parable, hakuna kitu kama hiyo. Yesu alitumia kama mfano, na siko kwa hiyo somo. Naomba tusome hiyo Luka 16, 27 na 28 ndio tupate point inayoendana na somo letu. Soma tusikie.
16
Luka 16 anzia 27.
inasema, akasema, basi baba, nakuomba
Sasa huyu Lazaro anaomba ruhusa na kuomba,
umtume nyumbani kwa baba yangu,
Ukubali tu niende nyumbani kwa baba yangu.
kwa kuwa ninao ndugu watano,
Huko nyumbani kuna ndugu watano.
ili awashuhudie wasije wao pia wakafa mahali hapa pa mateso.
Hebu hapo ufikirie ni nini kinaendelea. Kumbuka hawa tunaambiwa wamekufa. Kwenye wako ni kwa wafu. Kwenye wako ni kwa wafu. Na sasa huko kwa wafu ndio wanaona mateso, na mwingine hapo kule paradise kwa wafu. Hiyo ndio mada iko hapo. Sasa unasema atoke kwa wafu, apewe ruhusa, atoke kwa wafu aende nyumbani akawashu.